Mambo vipi bro?
Mungu ni mwema sana.
Uko poa kabisa.
Nashukuru sana.
Wewe ni mtu mmoja ambaye of course kwenye video zako unazingatia sana mavazi. Hivi mavazi yanaweza kachangia kiasi gani uzuri wa video lakini pia kupeleka video mbali zaidi?
Sanaa ni urembo, usisahau hilo. Kwa hiyo ukiniambia mavazi, hamna mtu anaweza kashoot video uchi. You must be smart. Hata kama umevaa simple lakini you need to look smart. Kwa hiyo as you can see, mavazi ni muhimu kwenye tasnia ya sanaa. Huwezi kuwa maridadi kwenye kazi kama wewe mwenyewe hujatokea vizuri. Kwa hiyo vinashabiana.
Okay, Sweet Bega leo ni kijana mdogo of course, lakini pia amejitosa katika fani ambayo kuna wakongwe ambao wapo, lakini pia naye ameingia na amefanya launch of course, imekuja wasanii kumsupport. Ni kitu gani hasa ambacho unaweza ukamwambia privately katika industry ambayo ameingia?
Amethubutu, anapaswa kuungwa mkono. Kijana ambaye ametengeneza mirija ya vijana wenzake kuwashika kuwapa riski. Ndio designer kwanza namuona Tanzania afa na TV yake. As you can see, that's the big step. Unavalishwa afu unaonekana pia vile vile. Kwa hiyo yani hongera na kumpa pongezi, kumpa baraka. Mimi ni mmoja wa wasanii wanavalishwa na Chidi sana. Kwa hiyo namsupport mwenzangu, namjua tangu anaanza sebleni, kwa hiyo nina kila sababu za kumuunga mkono. Yeah.
Okay, Barnaba, pia tukirudi katika kazi zako private ya juzi umezindua studio, lakini pia kuna wasanii ambao umewatambulisha. Ni kitu kizuri, kitu ambacho tunapenda zaidi msanii mkubwa kuwabeba vijana nao waje wafanye katika kitu ambacho wewe ulipikipitia pia. Ni chachu gani ambayo umewapa wenyewe kuingia katika industry ambayo wewe upo toka kitambo sana? Nini ambacho umewaambia zaidi?
Cha kwanza nimwambia sanaa ni kazi. Cha pili, nidhamu ndio msingi pekee kwenye kazi yao wanafanya. Wachukue mfano wangu kwenye mazuri, mabaya waachane nayo. Because nobody is perfect and I'm not perfect and 100%. Lakini nina ndoto kwenye sanaa yao na kipaji chao sana. Sitaki kuwanadi sana, wacha kazi zao zika prove kwa watu. Nachoweza kusema kubwa, Watanzania wawapokee. Mimi nimethubutu kuwabeba, Watanzania wapokee sasa.
Okay, Barnaba pia tukizungumzia wasanii ambao Barnaba kawatoa, amewatoa wasanii wa kike wengi sana katika kuwaandikia, lakini pia kuwatambulisha kwenye game. Lakini kuna wasanii ambao wanafanya mabaya saizi kwenye game, lakini watu waki review nyimbo za nyuma wanakuta mashairi ya Barnaba mle ndani. Wewe unajifeel bad kiasi gani wewe?
Nafanya vibaya.
Wanafanya vibaya katika matendo, usizungumzie katika muziki.
Siwezi kuzungumzia nafsi ya mtu. Mimi kazi yangu niliprepare kwenye kazi, mengine hainifurahishi pia, ila siwezi tia neno kwa sababu kila mtu anavyofanya na dhamira yake na anajua nini anachokifanya. Na uzuri wote tuko kwenye hali ya utambuka. Siwezi kuzungumzia utambuka wa mtu wakati ana akili timamu. Ila nasikitika tu kuona wale wanaofanya vibaya au wanaenda kinyume, sio kitu kizuri. Ila natamani wasahihishe makosa yao.
Ukipata nafasi ya kukaa nao private au hata kuandikia tu ujumbe.
Sina huo muda kwa sababu jamii inanihitaji zaidi kuliko hao.
Okay, Barnaba pia alitoa gold album, of course tulipokea vizuri sana na mauzo yake yalipokelewa vizuri mtaani, japokuwa huwa haiweki wazi sana. Vipi kwa utaji wa album kwa sasa hivi? Ni bado tutaendelea au tunasubiri kidogo?
Everything's gonna be okay. When I'm done nitawaambia. Nina mambo mengi, sio album tu, lakini viko vitu vingi. Tusubiri tuone.
Tusubirie pia maybe collaboration ya album na wasanii wako au wenyewe pia peke yao.
Tusubiri. Tuendelee kusubiri.
Asante sana brother.
Sawa.